Unajua hakuna kitu Mungu anafanya bila maombi. Kwa lugha rahisi, sio kwamba Mungu hawezi kufanya. Namna ya uwezo wa Mungu kufanya ni kwa mwamini kuomba.
Kuomba.
Sababu Mungu anakaa ndani ya watoto wake na anatenda kazi kutokea kwetu. Kwa hiyo tukitaka isiwepo nguvu za Mungu, sisi tuache kuomba. Wala Mungu hana cha kufanya juu ya hilo.
Hatafanya chochote.
Sio powerless, ni kwa sababu nguvu yake katika ufufuo wa Yesu Kristo ni kukaa ndani yetu na kutenda kazi pamoja nasi.
Kutende kazi, yeah.
Kwa hiyo maombi sio beggarly activity, ni authoritative activity.
Activity.
Ni Mungu anatenda kutokea ndani yetu. Ndio maana nasema mwamini ni headquarter wa Mungu. Maana mwamini akilala, nguvu za Mungu zimelala.
The presence of God is within you.
Mwamini akiomba, ni nguvu za Mungu zinatenda kazi. Ukijua hiyo, hutaki kuwa inspired kuomba. Utakimbilia kuomba kwa sababu every time I pray, I make supply of power ambayo dynamic and it changes situation. It changes me, it changes people. Kwa naombea mtu abadilike kwa ajili ya ukuaji wa kiroho, na nikimshauri nitaomba pia, ili siwe maneno tu ya kawaida. Kila mara mwamini anavyoomba analeta matukio makuu sana. Paulo ana trust you guys, mkiomba tu mimi nitatoka hapa.
This is powerful.
Hiyo ni kuiheshimu nguvu inayoachiliwa na waamini wenzetu wanavyoomba.
Powerful. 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 Powerful.
Yeah.
Kuna kipindi nani, do you remember Miles, Dr. Myles Munroe asema prayer, it's a license, heavenly license for earthly license for heaven interaction, intervention, yeah.
Intervention, yeah. Yeah. Sasa unajua unanyosha mkono huku juu, lakini it is, yani ndio maana nasema hivi, nawaambiaga watu unaposema namwachia Mungu, actually namna ya kumwachia Mungu ni kuomba.
Something where you are it is within. Sio hivi, eh? Sure.
Kwa sababu unapoomba unasema hii haiwezekani bila nguvu za Mungu. Ndio maana ya kumwachia Mungu. Kumwachia, namwachia Baba, take over. How does God take over?
Alafu yeah.
Rakatalabaya. I command changes. Hiyo ndo God is, hapo ndo umemwachia Mungu. Kumwachia Mungu kalale.
Yeah.
Subiri. Niko pale. Yatakayokupata utakuja kuniambia.
Prayer is a control room.
Yeah.
I love that. I love that.
That's how God works kabisa.
Yeah.
That's how. Unajua hata kusaliwa kwa Yesu, people had to pray. Unaona mwanamke mmoja anaomba miaka 84.
Kuna vitu haviwezi vikatokea.
Unaona tu mbona Yesu, unaona malaika tu pale anatokea kawaida. Angels doesn't appear without power of God. Kwa kuna mtu alikuwa ana control haya matukio kabla hajatokea.
I love this.
Watu wawili wanajulikana specifically, Simeoni na Ana binti Fanuel. Simeoni tu akasema sasa waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Nishaona nilichokuwa nakiombea. Unaona? Simply like that.
This powerful.
Simply like that.
This powerful.
Unajua ukisoma hata kwenye Agano la Kale unaona kabisa aliyekuwa anasababisha matokeo kwenye uwanja wa vita ni mtu aliyekuwa ananyanyua mikono mlimani.
Sure. Musa, Harun na Huri.
Yeah. Waliposhusha mikono ngoma inayumba kule.
Wanapigwa kule kina Joshua.
Wakipandisha wanashinda kule. Kwa lugha rahisi, prayer is to be in control, is to be in charge. Ndio maana mtu anayeomba anakata kulalamika.
Yes, and that is very true. Actually, that is a very key.
Yaani ukikuta Mkristo analalamika sana, aombe. Anasema hili jambo nimeomba sana, sijaona matokeo.
Hajui.
Muulize, alifunga mara ngapi?
Yeah.
Aliomba muda gani? Haombagi wale. Ukikuta Mkristo anayeomba, kwa sababu cha kwanza unapoomba hata kama mambo yasipobadilika, attitude yako inabadilika.
You, yes.
Prayer haiwezi kuwa useless.
No attitude ya Paul hapa. Anasema, yeah, I know what you're doing.
Unajua Yesu? Yeah.
Lazima kitaleta matokeo.
Ina imagine Yesu ameombea wanafunzi wake 12, akapata na vimeo.
Because
Umewahi kuona amewahi command yoyote? Akamfukuza. Kwa sababu yeye mwenyewe yale maombi aliomba usiku na usiku wote kwa ajili yao, yalimpa yeye mwenyewe control. Unakaaje na mtu kama Paulo?
Yes.
Unakaaje na mwizi kama Yuda Iskariote?
Yuda.
Kama hujabadilishwa ukai.
Sure.
Unamtimua kesho kwenye department.
Sure. Na sio kwamba alikuwa hajui.
Anasema kabisa huyo alisema haya kwa sababu huwa ni mwizi na achukua hela katika kikapu cha katika mfuko wa sadaka. How do you stay with those people? No. So prayer actually it doesn't only monitor situation, it monitors you.
Wow. Wow.
Unajua mahali ambapo ulitakiwa kuona hasira alafu ukawa calm, imekumonitor.
Come. Yes. Sure.
Hata kama hujambadilisha huyo mtu, labda umekaa na mume wako au mke wako ana hasira na vurugu, lakini ile calmness yenyewe inakusaidia wewe
Sure. When you pray, yes. Kusustain kwenye hayo mazingira.
Ndio maana unapoomba katika majaribu au kwa ajili ya persecution ya Injili, mateso yanaweza siondolewe, lakini wewe you go through.
Yanaweza akabaki pale pale. But you have the power to. And actually this is what was driving Paul.
Kwa sababu your power it takes you through. Yeah.
Sababu an normal circumstance, a human being without prayer.
Mtu anakimbia. Yeah.
Leo umetandikwa huko gereza hili, baadaye umetupwa hapa, alafu bado unaandika nyaraka.
Tena unatandikwa, unavuliwa nguo, unawekwa mtaani na nini na nini.
My brother.
That can only be power of God supplied by prayer.
Possible, yes.
Basi.